Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio
Wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana Anaweza Yesu. Unaweza Baba. Ipo nguvu inapita ndani yako. Ipo nguvu inapita ndani yako. Ipo damu ya Yesu Kristo inafanya operation ndani yako. Ipo nguvu inapita ndani yako. Ipo nguvu inapita ndani yako. Ila agano inang'oka, agano la mizimu inang'oka, agano la kichawi inang'oka. Kila agano la chawi uliyochanjwa kwa njia ya kichawi kwa jina la Yesu. Hebu msogeze huyu binti, msogeze huyu binti, msaidie huyu binti, msaidie huyu binti. Ipo agano ndani yake, linang'oka sasa, linang'oka sasa, linang'oka sasa. Zake walifiwa kwenye chungu, walifiwa kwenye chupa, ile chupa inang'oka, ile chupa linavunjika, linapasua ile chupa. Hizo ndoa za majini baba zinakuachilia leo.
Sifa zako Yesu nitayasimulia, matendo yako nitaimba. Sifa zako Yesu, maana wewe Mungu wastahili. Nitaimba sifa zako Yesu, nitayasimulia matendo yako, nitaimba sifa zako Yesu, maana wewe Mungu wastahili.
Katika shida nitakusifu, katika raha nitakuimbia, katika mapito yote nitakuinua, maana wewe Mungu wastahili. Paulo na Sila
Alikusifu Paulo na Sila katika gereza lao.
Mapito yao
Gereza lako ni tatizo lako nao siku ya leo.
Wa mbinguni
Jaribu ulionalo ni gereza lako. Usiache kumsifu Mungu kwa sababu ya matatizo.
Wastahili. Na mimi nitaimba sifa zako Yesu, nitayasimulia matendo yako, mambo uliyoyatenda kwangu ni ajabu. Baba, pokea sifa, wastahili.
Sifa zako Yesu,
Nitaimba, nitaimba, nitaimba mimi.
Matendo yako
Haleluya, haleluya. Wewe
Yesu, nitakusifu siku
wewe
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 wastahili.
Kwa ajili ya Mungu nitaimba sifa zako sawa sawa na Zaburi ya 150 mstari wa kwanza.
Nitaimba
Sifa zako Yesu,
umetenda mema kwangu Baba.
Yesu akuhudumie mtu wa mahali hapa.
Nitaimba sifa zako Yesu, nitayasimulia matendo yako,
Nitaimba, wewe ni
nitaimba sifa zako Yesu, Wewe wastahili.
wewe Jehova.
Sifa zako Yesu.
Umeacha hata kumtumikia kwa siku moja tu. Una huduma gani katika kanisa?
Sifa zako Yesu. Nitasimulia matendo yako. Sifa zako Yesu.
Hebu tukamalizia watu wa Ulyankulu. Imani taifa kwa Yesu.
Zako Yesu. Nitasimulia matendo yako. Nitaimba sifa zako Yesu, maana wewe Mungu wastahili.
Makofi na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Sasa kuna watu wengine wanashangaa.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana
Yeah.
naweza Yesu. Mzee wanyama ulilisha kwa njia ya ndoto, ila goli linang'oka, ila goli linang'oka, ila goli linang'oka. Rapa saka, rapa saka, walifiwa kwenye chungu, walifiwa kwenye chupa, ile chupa linang'oka, ile chupa linavunjika, linapasua ile chupa. Hizo ndoa za majini baba zinakuachilia leo, zinakuachilia leo. Kuna watu wanashangaa huyu anayefunguliwa.
Yule Anderson anayetoka anayesema kwamba anatoka kule Geita vijijini kabisa kule.
Yule mwimbaji mjinga mjinga yule.
Yule ni mjinga sana.
Namfahamu, mjinga sana yule.
Kwanza mimi kila ninapokutana naye, yani sijui waga anakuwa yukoje. Yani mazingira anajiita tajiri lakini hana utajiri wowote, ni maskini wa kutupa.
Yaani amesoma hata hajaajiriwa, ameishia tu ujinga, mjinga kabisa yule, hana akili.
Kumbe kweli darasani alikuwa na 0 20.
Sifuri.
Ni mjinga.
Ni mjinga kabisa.
Popote utakapomuona, hata unaponiona hivi, ndiye ninayemtafuta mpaka sasa hivi.
Mimi mwenyewe yani nilikuwa kwa mizunguko wangu nikasema nikikutana naye atanifahamu.
Mimi kweli wakati huu ikiwa nitaonana naye popote pale, popote pale, mimi namalizana naye.
Tumsubiri hapa hapa, anaweza akapita.
Ni mjinga tu, ana akili.
Tumsubiri.
Tumsubiri sasa atakapofika hapa, sio tunatakiwa tu, yani ni kumharibu sura.
Atatujua.
Anajifanya ni tajiri hapo, ana utajiri wote ule. Ni mjinga tu.
Ngoja aje.
Tumsubiri sasa tuone anafanya nini. Anajitaga tajiri wa Geita nzima. Sasa tumsubirie tu anafanya nini.
Sina shaka na imani atatenda. Sina hofu, sina shaka na imani atafanya. Sina hofu, sina shaka na imani atatenda. Sina hofu,
Yesu na utukufu wake.
shaka na imani atafanya.
Akisema Mungu amesema, Mungu amesema, akitamka yeye anafanya. Ahadi zake Mungu ni za kweli katika maisha yetu. Akisema Mungu amesema, akitamka yeye anafanya. Ahadi zake Mungu ni za kweli katika maisha yetu. Umeteseka, umedharauliwa, ndugu zako wamekutenga, usihofu.
Wa Mungu Eliya alisimamisha mvua kwa imani ikasimama. Ni jambo gani gumu la kumshinda Mungu? Hakuna jambo, hakuna jambo la kumshinda Mungu. Yote anayaweza Mungu, sitotishwa na lolote. Hakuna jambo, hakuna jambo la kumshinda Mesia.
Weka makofi na vigelegele watu wa barabara ya 56.
Hivi unavyoniona sivyo nitakuwa kesho. Usinidharau, usinibeze, Mungu yuko na mimi. Ahadi zake zote ni kweli, akiahidi atafanya. Alitenda jana, ametenda leo, na kesho atafanya kwangu.
Hebu ongeza makofi na vigelegele kama huna wivu. Hebu kamata kipaza chako kama hivi. Yesu atatenda.
Maishani mwangu sina hofu mimi, sina shaka tena.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamwandaa kuwa mwimbaji. Mahali salama.
Uko mahali salama.
Na kama yuko mbali basi hebu mkaribishe aje akae hapa karibu. Kwa sababu unapoisogelea madhabahu umemsogelea Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Biblia inasema ajitengae na wenzie atafuta matakwa yake mwenyewe. Hebu muulize jirani yako huyo mbali, unatafuta matakwa ya nani? Wewe uliyekaa huko unatafuta nini? Kama tumekuja kumtafuta Mungu basi msogelee Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Ninashukuru mtu aliyenibatiza. Mungu akubariki. Nimebatizwa kwa mara ya pili. Mungu akubariki sana. Yuko wapi? Piga Yesu makofi, mtumishi Mungu yeye alikuwekea mikono. Mungu akubariki kwa kunibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Aliona sijaoga maana asubuhi tumeshinda hapa. Sema amen.
Amen.
Akasema huyu mtumishi wa Mungu ngoja nikamtoe jasho. Sema amen.
Amen.
Kwa amenibatiza nami nimebarikiwa kweli kweli. Sema amen.
Amina.
Niwashukuru wote waimbaji tumeimba hapa. Nilisema toka jana kwamba ukiona mtu hajachangamka ujue ni mchawi wa mkutano.
Amen.
Sasa watu wanacheza, wanaruka, wanadondoka, wewe bado umekaa tu. Hivi wewe una nini? Muulize, umerogwa na nani?
Umerogwa na nani?
Yaani hata kuchangamka uchangamke, sasa umekuja kufanya nini hapa? Sema amen.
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 Hapa tumekuja kwenye sherehe ya Bwana. Sema amen.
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 Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa nini?
Ya moyo.
Ni dawa nzuri. Wewe unasoma Biblia kweli? Kitabu cha Mithali 17:22. Biblia inasemaje? Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali moyo uliopondeka hukausha nini? Hukausha mifupa. Watu wengine Biblia ni mama mkwe nyumbani, hata Biblia hana.
Amina.
Sio unasomaga Biblia kwa jirani yako? Hebu muulize jirani yako, Biblia yako iko wapi? Hebu muulize Biblia yako iko wapi?
Biblia yako iko wapi?
Kazi kubebelea mikoba baada ya kubebelea neno la Mungu.
Mikoba yenyewe mbona uachi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku moja tulikuwa tunamwombea binti mmoja pale kanisani kwangu. Mapepo yakalipuka yakasema huyu binti siku moja alikuwa anafunga ndoa. Basi tukawa tumetokea pale kama paka. Yeye aliona ni paka wawili wakamsogelea wakati yuko kwenye harusi. Yeye ndio bibi harusi. Sikiliza vizuri, sema Sema ndo ameanza.
Ehe. Ndio ameanza.
Sema amen.
Amen.
Wakati amekaa pale aliona paka wangapi?
Wawili.
Wanapita pita, si unajua paka wakati tunapita pita kwenye miguu tunaenda. Sasa akasema huyu ni paka wa kawaida kweli. Alikuwa na Biblia. Alikuwa na nini?
Na Biblia.
Alikuwa na nini?
Na Biblia.
Alikuwa ameshika Biblia kwa sababu yeye anajua silaha yake ni Biblia. Sijui silaha yako ni nini. Akachukua ile Biblia akampiga yule nani?
Paka.
Akawa amefanya makosa. Amefanya nini?
Makosa.
Makosa.
Yale mapepo yanasema alitupiga na moto. Sasa hakutaja Biblia. Alisema alitupiga na nini?
Na moto.
Na moto.
Kumbe Biblia ni nini?
Ni moto.
Ni moto.
Hawajaelewa. Soma kitabu cha Waebrania 29:12. Watu wengine hawaelewi. Biblia ni nini? 12:29 usomee hapo Waebrania. Watu wengine hawaelewi neno la Mungu ni nini?
Ni moto wao.
Akasema alitupiga na moto. Alipotupiga tuliungua sana. Ndio maana tukamfuatilia tukamshambulia. Lakini walikuwa ni wachawi wamekuja kwa ajili ya kuharibu sherehe na kupanda roho za giza. Unajua hata kwenye sherehe za harusi wachawi waga hawakosi. Hawafanyaje?
Hawakosi.
Yaani kila kona hawakosi. Palipo na watu wawili watatu mashetani yupo katikati.
Amina.
Unaelewa eh? Palipo na makusanyiko ya watu ujue na wachawi wamo. Hata hapa wapo.
Amen.
Sio mama fulani wewe pale unaniona, si mchawi.
Amina.
Sio huyo hapo unamwona, hebu geuka mgeukie jirani yako muangalie vizuri. Ukiona na sura imevimba ujue ni yeye. Lakini sura ikiwa imechangamka ujue ni mwana wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Akasema alitupiga na moto. Sasa nikajiuliza moto, nikajua tu ni nini? Biblia. Baada ya kuwa ufahamu umerudi, tukamuuliza ilikuwaje siku unafanya sherehe? Akasema walitokea paka wawili. Nikachukua Biblia mmoja nikampiga. Nilipompiga akabadilika akawa mmoja. Walikuwa paka wangapi?
Wawili.
Wawili.
Akawa
Mmoja.
Mmoja.
anasema baadaye akapotea yule paka. Nikamwambia ulikuwa umeshika nini? Biblia. Kumbe Biblia ni moto. Hebu soma pale.
Waraka kwa Waebrania sura 12 mstari wa 29.
Hapana, sawa. 29 inasemaje?
Maana Mungu wetu ni moto ulao.
Maana Mungu wetu, msikilize vizuri, Mungu wetu sisi anakaa kwenye Biblia, hakai kwenye kitabu cha jiografia, sawa eh? Hakai kwenye kitabu cha historia, anakaa kwenye nini? Maana hili ndiyo neno lake. Ukiona Biblia umemwona Mungu halisi, sema amen.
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 Kwa hiyo Biblia kwa sababu ni pumzi ya Mungu, kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili 3:16 Biblia inasemaje? Kwa maana kila andiko lenye pumzi ya nini?
Ya Mungu.
Ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Huwezi kutumia Biblia, huwezi kutumia kitabu cha historia kutafuta habari za nani? Za Mungu. Maana yake Biblia ni pumzi halisi ya Mungu. Simpigie Yesu makofi mazuri.
Amen, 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 amen.
Amen.
Ukishika Biblia umemshika Mungu, umeshika neno la Mungu, umeshika moto wa Mungu. Endelea, inasemaje? Kwa maana Mungu wetu ni moto ulao.
Ula.
Ukishika Biblia umeshika moto ulao. Sema amina tena.
Amen, amen.
Amen.
Sasa wewe ambaye huna hata Biblia nyumbani, hivi wewe unakaa na nani wewe? Unakaa na ilizi? Unakuta mtu amekusanya mavitabu mengine ya ajabu ajabu, ameweka ndani, amekusanya, yuko tayari kununua wanja, lipstiki, shadow, mawigi 30,000, lakini Biblia 12,000 hawezi kununua.
Sema, sema, sema.
Yaani huu ni utahira. Ni nini? Sikiliza, Paulo akasema enyi Wagalatia msio na nini?
Na akili
Akili
Mzee jirani yako, kama una Biblia wewe una akili kweli? Hazipatikani madukani.
zinapatikana.
Hebu muulize, hazipatikani madukani?
napatikana.
Mtu mwingine atakwambia nimeona ni mzigo. Neno la Mungu ni mzigo. Mbona kapu lenyewe hujaliacha, sio mzigo. Madarasa ya watoto ni mzigo. Yenyewe sio mzigo. Sikiliza, tembea na neno la Mungu. Sema amen.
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 Sema tena amen.
Amen.
Tena kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Jana nimesema nitakufundisha namna roho za mizimu zinavyoharibu madhabahu za mizimu zinavyoharibu maisha ya nani? Ya mtu. Sasa nataka nikupe ushuhuda. Tulishia jana kuna kipengele ambacho baba yangu Ndo ameanza kuingia kwenye maagano na nani? Naomba utengeneze vizuri mic. Tengeneza vizuri mic. Nilikwambia jana juu ya habari ya baba yangu wakati natoa ushuhuda wa familia yetu. Ni ushuhuda mrefu sana. Natamani leo nitapita pita kidogo, nitakupa vipande vipande vitakusaidia. Sema amen. Siwezi nikaushuhudia wote ukaisha. Walikuja waandishi wa habari, walikaa nyumbani kwangu siku 3 wanachukua ushuhuda. Siku ngapi?
3.
Anarekodi na hakumaliza. Hakufanyaje?
Hakumaliza.
Ni ushuhuda mrefu. Ukiingia kule Promova TV utakuta ushuhuda huo. Ukiingia Davista Mata Media kule kuna sehemu 4 Promova. Walikuwa wanatafuta tena waje wamalizie vipande vilivyobaki. Sasa mambo yanakuwa ni mengi. Lakini ukiingia Davista Media kuna vipande 11. Zipo sehemu 11, part 1 mpaka part 11. Vinaelezea historia ya maisha yetu tunapitia. Tumepitia maisha magumu sana. Lakini chanzo ni nini? Ni roho za mizimu na roho za majini zinavyotenda kazi. Ndio maana jana nikakuuliza unafahamu nini maana ya mizimu? Ndio maana nitaka nikupeleke vizuri ndani. Mizimu, watu wengi jana walijibu wakasema ni roho za watu waliokufa. Lakini andika kama unaandika, mizimu sio roho za watu waliokufa peke yake. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mizimu ni nini? Mizimu ni roho za shetani, roho za mashetani ambazo zimevaa sura ya mtu aliyekuwa agent wa nani? Wa shetani. Msikize vizuri. Aliyekuwa agent wa shetani ambaye hakuyaishi maisha matakatifu yenye kumpendeza nani?
Mungu.
Naomba nirudie tena. Mizimu ni roho za mashetani zilizovaa sura ya mtu. Sura ya nani?
Ya mtu.
Sura ya mtu. Sio mtu halisi, sio mtu halisi. Lakini ni roho za mashetani zilizovaa sura ya mtu. Sura ya nani?
Ya mtu.
Yaani kisimama kuhubiri tu ndio vyombo vinaleta shida. Shetani bado hajashindwa tu. Zima hajashindwa. Hebu naomba nitafutie maiki nyingine. Sema amen. Sema tena amen. Zilizovaa sura ya nani? Maana yake nini? Maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yake nini? Ni sura, ni roho za mashetani zilizovaa sura ya nani? Ya mtu alishakufa. Andaa kitabu cha Maombolezo pia ile sura 5 fungu la 7. Naomba mtumishi wa Mungu mwenyekiti Stephen andae Maombolezo, mtumishi wa Mungu andae kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 9. Tutaanza mstari wa 9. Nisomee pale Maombolezo ile sura ya 5 na ile fungu la 7. Ni roho za mashetani zilizovaa sura ya mtu. Yaani mtu gani? Ni mtu ambaye alikufa hajaokoka, sio tu aliishi maisha matakatifu. Kuna watu wanasema kwamba mimi sitendi dhambi wala mimi siendi kanisani wala siwezi kuokoka kwa sababu sitendi dhambi. Sijawahi kuua, sijawahi kuzini, sijawahi kuiba, sisemi uongo, lakini nitaenda mbinguni. Umejidanganya, mwambie jirani yako umejidanganya. Mwambie tena umejidanganya. Jamani, simeshuhudia kile nilichokisema mwenyewe eti? Simeshuhudia. Simeshuhudia nilichokisema jana. Nilisema asubuhi eti nikisimama mimi kuna shida tu itatokea. Kila nikisimama mimi hapa watu wameimba, wameruka, mlisikia hizi kelele? Mliona hii shida? Jamani, wapigwe wasipigwe? Wapo wanabonyeza button, wameshikilia. Siku moja kwa kwenye mkutano, sawa? Kumbe kuna wachawi walikuwa hapo wawili wamekaa mahali, wameshikilia ilizi, wameshikilia nini? Huwa wanashikilia ilizi, wanabonyeza, wanatuma mishale kwenye vyombo kwamba vyombo viharibike. Sema kwa jina la Yesu. Kila mchawi aliyeingia katikati yetu amekuja kuharibu mkutano, kwa jina la Yesu tunakamata hizo hirizi, tunamfichua sasa, tunatuma operation. Damu ya Yesu inapita kila mahali alipokaa, tunatuma moto akaumuke sasa kwa jina la Yesu. Tunateketeza kila hirizi, kila manuizi, tunatengua kila silaha. Maana Biblia imesema kitabu cha Isaya 54 17. Kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa. Iwe silaha ya kichawi, silaha ya mapepo, silaha ya kijini, tunatuma moto aanguke kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Tunamfichua hapa hapa. Kila mchawi aliyeingia hapa akamatwe sasa kwa jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Wale wachawi walilipuka moto, walikimbia kama upepo. Sema amen. Sema tena amen. Wewe hapo ulipoanza kujamba, kama wewe ni mchawi umeanza kuroga mkutano, anza kujamba hapo hapo. Sema amina tena wewe. Na vyombo hivi visirudie kupata shida tena kuanzia sasa ili upone. Sema amen. Na baada ya mkutano uokoke uje hapa utubu. Sema amen.
Nianza. Niwaambia andaeni betri za mhubiri. Wakati mwingine mtapambana na shetani, kumbe ni betri. Yaani niwaambia jenereta ilipozimika kumbe pipe ilipasuka. Mafuta yakamwagika. Nikamwambia msipambane kuomba mambo mengine. Yamkini mafuta yameisha, si kweli? Mafuta kumbe yaliisha.
Yes, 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 yes.
Pipe Sema amen.
Amen.
Japo shetani ipo kazini, waga anaroga hadi waya.
Ushawahi kuona shetani ameroga hadi waya? Waya zinapiga shoti. Zinapiga nini?
Shoti.
Watu wanaroga hadi baisikeli haitembei, unafikiri mchezo? Wachawi ni washenzi. Wanaweza wakaroga hadi bakuli la kulia.
Amina.
Unashangaa tu bakuli la kulia halikai. Ukiliwekea mboga linabinuka. Ameroga. Wachawi wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Tuwafyeke tusiwafyeke?
Tuwafyeke.
Sasa nisikilize. Tumesema ni roho za mashetani. Ni roho za nani?
Za mashetani.
Zilizovaa sura ya mtu aliyekufa kabla hajaokoka. Hebu uliza jirani yako, wewe umeokoka?
Amina. Wewe umeokoka?
Au unataka utumiwe sura yako na shetani? Una mpango wa kuwa mzimu? Kwa sababu nisikilize, kitabu kile cha Yohana 14 fungu la 6 Biblia inasema hivi. Sema ehe. Inasema hivi. Mimi ndimi njia, kweli na nini?
Na uzima.
Hakuna atakayekuja kwa Mungu, sema kwa Mungu, bila kupita kwa njia ya nani?
Kwa Mungu, Ya mimi.
Huyu anayeongea hapa ni nani?
Yesu.
Huyu ni Yesu. Anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Kuna watu wanajidanganya, wanasema mimi sitaokoka.